Ni kweli kwamba kuna saa inafika kabisa unajiangalia, unajihisi kama niko hovyo sana, maana fika mahali hata chakula cha watoto huna, ukiangalia kwenye mifuko hata shilingi 100 huna. Inafika mahali watoto wanaumwa, hata namna ya kuwahudumia huna namna. Lakini sikiliza, ujasiri usiondoke ndani yako. Sema pamoja na hili jambo linatokea, lakini lazima nitashinda. Wako wapi watu waliookoka hapa? Toka hapa. Hata kama kwa wakati huu unapita kwenye utelezi kiasi gani, unapita kwenye utelezi, wako watu wanakucheka, wanasema sasa huyu amefika wapi? Mbona kama vile anazidi kudidimia tu, anazidi kushuka chini. Waambie usifurahi adui yangu, niangukapo nitasimama tena, niangukapo nitasimama tena. Wako wapi watu waliookoka hapa? Nikuongezee kitu kidogo tu. Kama sio maadui zako wamepigana na wewe, usingekuwa hivyo ulivyo. Kama sio maadui zako wamepigana na wewe, usingekuwa hivyo. Mimi nakwambia, kama sio maadui zako wamekurushia mapepo, usingeokoka. Kama sio adui yako amekutapeli pesa ukapambana mpaka ukarudisha, usingejenga hiyo nyumba yako. Kama sio maadui zako wamepambana namna hiyo, wala usingerekodi kuimba leo. Maadui zako wanashindana na wewe, lakini waambie mtashindana, lakini mtashindwa kwa jina la Yesu. Lakini mtapigwa kwa jina la Yesu. Wako wapi watu waliookoka hapa? Wako wapi watu waliookoka hapa? Mimi ninamwona Mungu aliye ndani yako akienda kukupandisha nambari ya pili. Namuona Mungu aliye naye akikupa jina la baraka katika maisha yako. Kama unanielewa, pigia Yesu makofi. Kama unanielewa, pigia Yesu makofi. Ndio. Unaona wahofyo tu. Wewe unaona maadui tu. Lakini mimi naona ukuu wa Mungu ndani yako. Mimi naona ukuu wa Mungu ndani yako. Narudia kusema, ninaona ukuu wa Mungu ndani yako. Naona ukuu wa Mungu ndani yako. Sikiliza, kuna siku moja nisiyojua na usiojua, hautaitwa masikini, lakini utaitwa mbarikiwa. Kuna siku moja, wewe siku hizi unatembea na miguu mpaka unaona miguu yako zinachoka, miguu zinachoka. Wakati mwingine unakula chakula haina chumvi, wakati mwingine utamani kuweka viungio kwenye chakula huna namna. Lakini nataka nikwambie ya kwamba wakati na muda kama huu, kuna siku moja maisha hayo utayasahau kwa jina la Yesu. Maisha hayo utayasahau kwa jina la Yesu. Wako wapi watu waliookoka hapa? Wako wapi watu waliookoka hapa? Haijalishi kwa sasa wanakuonaje, wanakuona mgonjwa mgonjwa masikini, lakini mimi ndani yako ninaona nyota yako inaenda kung'aa. Ninaona ukuu wa Bwana ndani yako. Ninaona ukuu wa Bwana ndani yako. Pigia Jehova makofi kama uko hapa Tanzania. Pigia Jehova makofi kama uko hapa Tanzania. Sema amen. Andika hiyo kitu, andika hiyo kitu, andika hiyo kitu, andika hiyo kitu. Andika kabisa mahali, noti mahali. Leo kila mtu anakuonea, kila mtu anasema lake juu ya maisha yako. Unashangaa, hao watu nimewakosea nini? Mbona wananichukia bure tu? Hata nikifanya lilo jema, mbona unaniona mtu? Lakini majira yako yatabadilika. Lakini majira yako yatabadilika. Lakini majira yako yatabadilika. Itafika mahali hautawategemea wao tena. Hautawategemea wao tena. Nataka kuona watu wanaomshangilia Yesu. Haleluya! Haleluya! Yesu ameniambia nikuambie, hautawategemea wanadamu tena. Kuna mlango mkubwa unaenda kufunguka kwa ajili ya maisha yako. Iko mlango mkubwa unaenda kufunguka kwa ajili ya maisha yako. Pokea huo mlango kwa jina la Yesu. Hebu mwambie jirani yako kwa sauti, hautawategemea tena.
Mwambie kwa sauti. Wako watu wanasema hawezi kufanya sherehe bila sisi, hawezi kufanya chochote bila sisi. Nimekuja na neno la kinabii, hautawategemea tena. Pokea hilo neno, pokea kwa makofi na kwa vigelegele na kwa shangwe. Haleluya! Yuko wapi mtu anayesema sitawategemea wanadamu tena? Simama, mpigie Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Yesu.